Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na utafuta tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na OSTAZ Juma na Msoma, ameamua tena kurudi kwa Diamond. Ni muda mrefu kidogo alikuwa hamzungumzii, alikuwa hamzungumzii anamuita Dynamo. Alikuwa kimya sana, mambo mengi yametokea hapo katikati, lakini mshikaji yupo kimya sana. Mambo mengi yameongelewa, lakini OSTAZ Juma na Msoma alikuwa ni kimya. Sasa tena amerudi kwa mara nyingine tena akiendelea kujaribu kuaminisha watu kwamba kila ambacho huwa tunaambiwa na Diamond kwamba yuko vizuri. Kina Baba Levo anatuambia kwamba Diamond ana nyumba mara 160, mara 130, mara nyumba 70. Yeye upande wake OSTAZ Juma na Msoma anapinga kabisa, anapinga vikali na kusema kwamba yule mzee baba hana nyumba yoyote. Yaani Diamond hana nyumba yoyote tofauti na nyumba ya Mama Dangote ile pale Madale, ndio nyumba pekee ambayo Diamond anaimiliki. Hata ile nyumba South Africa si ya kwake, yani ile nyumba hawezi akamiliki nyumba South Africa. Nadhani kipindi cha nyuma pia ashakuelezea hili swala, lakini pia anakuambia ni simu kutoka ughaibuni, na sasa hivi anajaribu kuzungumzia kuhusiana na ile Wasafi Village ambapo kipindi kile Wasafi baada ya kuwa wamefungiwa waliweza kwenda kule wakakaa. Sasa kumbe OSTAZ Juma na Msoma alikuwa anaamini kwamba ile Wasafi Village ilikuwa ni nyumba za Wasafi, maana yake Diamond zote zile nyumba ambapo alienda kukaa Wasafi Village kwa ajili ya kupata orientation course fupi kwa ajili ya utangazaji kituo chake cha habari baada ya kuwa amefungiwa kwa muda. Waliamini watu wengine kwamba zile nyumba ni za Mondi, zile nyumba ile Wasafi Village ni za Diamond. Kwa hiyo ndio maana hata pia OSTAZ Juma na Msoma ameamua kuuliza swali hilo kwa mtu ambaye ameweza kumpigia simu huko anasema kwamba ni simu kutoka ughaibuni. Anajaribu kumuulizia akasema kwamba zile si za kwake, zile ni apartments ambazo ziliweza walimpatia Diamond kwamba tutangazie hizi nyumba zetu sisi tutakuwa utakaa bure, utakaa for free, lakini tunachotaka sisi hizi apartments uzitangaze vitu kama hivyo, lakini zile nyumba si za kwake. Sasa Juma na Msoma ameamka na yake. Naona kila siku ni mtu ambaye anapenda sana kumwataki Diamond, na anakuambia kwamba mashabiki zake, mashabiki wa Mondi wakimuona tu hivyo Ostaz Juma na Msoma, basi wao wanakuwa wanashtuka kweli kweli, moyo unashtuka, unapapatika, kwa sababu wanajua kinakuja kuumana. Mwamba anakuja anajiita mzee wa fakti, anakuja kutoa fakti ambazo huenda zikasababisha Diamond aonekane ni mtu ambaye si mtu ambaye anamiliki vitu kiuhalali. Sasa OSTAZ Juma na Msoma ameweza kupost video kwenye page yake ya Instagram. Hem, tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kumepostiwa na OSTAZ Juma na Msoma.
Ile Wasafi Village ile. Zile alikodisha tu. Eh, alikodisha zile. Ah, shalizirudisha sio za kwake, alizikodisha tu kwa kipindi kile. Zile zilikuwa hivi, wale wenye apartment walitaka awasaidie kuzitangaza zile. Umenielewa? Yaani ile ni biashara, watu wanajenga kama mji au mtaa hivi, alafu wanauza nyumba kama vile Bakhresa alivyofanya Zanzibar. Pumba sasa. Eh, Bakhresa amefanya hivyo Pumba kule. Ah, ah. Kwa hiyo sasa ndio wakamwambia aanzishe ile program ya Wasafi Village. Ehe, azitangaze zile. Actually hakulipa kitu, walifanyia kila kitu. Tena aliyelipwa ni yeye, kwa sababu Wasafi walikuwa wanatangaza ile kile kipindi wamelipwa pia, wamekaa bure, wamelishwa bure, wamekunywa bure. Unaona? Ehe. Ndio ilivyokuwa. Hakuwa na hakununua mwongo yule. Ile ilikuwa ya kwake bwana. Mwongo yule, magirini sana yule, magirini sana mpaka sasa. Mpaka sasa nyumba aliyokuwa nayo yeye ni ile ya mama yake aliyomjengea mama yake, ile ya familia ile aliyojenga Madale basi.
Kama kuangalia unasikia kwamba mzee baba na kusema kwamba zile nyumba si za kwake, hana nyumba tofauti na nyumba ile ya Madale.
Unasema kwamba simu kutoka ugaibuni, huyu ni OSTAZ Juma. Simu kutoka ugaibuni kumhusu Dynamo. Inasemekana Dynamo ni muongo sana. Inasemekana Dynamo ni muongo sana. Hana nyumba zaidi ya ile ya Madale pekee. Hana nyumba nyingine yoyote, sio South wala Tanzania. Kwa yale maneno yote ambayo tunaambiwaga na watu kwamba Diamond ana nyumba nyingi. Nisha kumsikia pia hata Mkude Simba Kitale alisha kusema kwamba wasanii ambao yeye anawafahamu wana nyumba nyingi sana hapa Bongo, basi ni Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Nasema kwamba wana nyumba nyingi ambazo mimi nazifahamu mimi mwenyewe kwa sababu ya mitikasi zake nini, huwa anakutana labda, unajua mtu kama yule ni mtoto wa mjini, kwa sababu kama anapita sehemu akamwambia kwamba nyumba bana ni ya Diamond, au akitafuta nyumba sasa za kuhektia wanaambia hii nyumba mmiliki ni Diamond mwenyewe Simba. Kwa hiyo kama vipi, cheki Simba mwenyewe alafu tuone itakuwaje. Kwa maanake yeye mwenyewe anatuthibitishia kwamba mshikaji ana nyumba nyingi, lakini OSTAZ Juma na Msoma anakuambia Diamond Platnumz hana nyumba, hana nyumba tofauti na ile ya mamake, si Tanzania, si South Africa, si wapi, hana nyumba. Wasema huyu naye ni msengelema tu. Kweli huyo sasa yale magari alionayo matano yana uwezo wa kujenga nyumba ya ghorofa 10. Hata kama hizo nyumba alikuwa anatangaza, lakini bado ana uwezo wa kujenga hizo apartments hata kesho akiamua. Maana uwezo huo anao, nyie wapiga toli tu. Wajinga mnapata hela sembuse, yeye anaimba kwa halali, anakusaje hela ya kujenga? Acha upuzi, acha upuzi we brother, jiheshimu. Magari ya Diamond ambayo yupo nayo yanaweza kujenga nyumba kubwa zaidi, yani tena nyumba ambayo hata wewe huwezi kudhania kwamba zile gari ambazo Diamond anazo, Rolls Royce, ana zile, ana mare, ana Range kitu kama vile, bado ana zile Escalade mbili, kwa maana yake akiziuza of course anaweza kujenga nyumba ambayo ni kubwa sana, hata kama hana nyumba kweli kama huyu shabiki alivyosema. Mwamba hata kama hana nyumba, lakini akiamua kupush baadhi ya mali zake alizonazo, basi anaweza kajenga nyumba tena kubwa tu, tena kubwa. Unasema kwamba we kama ni mzee utakuwa wa upulizwi. Unasema jamaa linaumia sana kwa mafanikio ya Diamond. Kweli ustazi upate usingizi. Kila siku namwaza Diamond, kila siku namwaza Diamond. Sasa wewe anakuhusu nini? Hata kama hana nyumba ni maisha yake na si ya kwako. Kila mtu apambane na maisha yake. Yeye kabarikiwa, kapewa hicho kidogo alichonacho, na wewe utafuta cha kwako, na wewe ubarikiwe nacho hicho hicho ulichonacho. Sio kumwongelea mtoto wa mwanaume mwenzako kila siku Dynamo Dynamo, upuzi mtupu. Unasema kwamba mzee mzima na bicho lako unakesha kumfuatilia kijana mdogo ambaye unamzidi kila kitu, unamzidi umri, zambi na ujinga, lakini sio pesa. Unasema mzee wa ovyo sana wewe, sema njaa ni mbaya mno. Kila siku namfuatilia kijana, kila siku ni Diamond, kila siku ni Diamond. Acha ujinga basi. Unasema kwamba kazi unayo kufuatilia tu watu, utafika mbinguni umechoka sana ukiwa hoi, tena tabani kabisa. Sasa kama hana nyumba wewe yanakuhusu nini? Ni yeye, nyumba kama hana ni juu yake, wewe hayakuhusu hayo mambo. Wasema kazi unao jamani, yani ujamaa hata anaga hana kazi nyingine zaidi ya kumwongelea Diamond kila siku. Yani anakera mpaka basi. Wasema acha kufuatilia mtu ambaye anakuzidi kila kitu. Kasolo miaka. Mbona wewe hujatuonyesha nyumba yako? Kila siku unaonyesha picha za hotelini, tuonyeshe kwako na familia yako ili tuweze kujua kumbe na wewe ni mwanaume kweli, lakini sio unamwongelea Diamond Platnumz kwa mambo yako ya kijinga kila siku na wivu usiokuwa na maana. Unasema kwamba nitakupakata tena OSTAZ Juma, wewe endelea tu kumtukana Diamond, ipo siku yako nitakuja nikunyoshe. Wanasema alafu kiki yake huyu imebuma sio kama ya kina Baba Levo na Mwijaku. Comments mbili mimi na wewe kweli angeliacha tu jamani. Yani anajaribu kuongea kumwongelea Diamond akihisi atavuma, atatrend, lakini wapi? Watu wamemfungia vioo. Wanasema wewe ni fala sana, wewe ni mjinga OSTAZ Juma na Msoma. Endelea tu hivyo hivyo, lakini sisi hatuna time na wapuzi kama wewe. Hatuna time na wapuzi kama wewe. Mjinga mkubwa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wanasema kwamba kaka mdomo kuna nini, mbona mashavu yamevimba? Okay. Mdomoni kuna nini, mbona mashavu yamevimba? Naona mashabiki wa Mondi hawa wanamwambia mashavu yamevimba mwamba. Ni hatari kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini subscribe, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao, see you Once You See Me kwa taarifa nyingi zaidi, lakini usisahau kulike na comments ili uendelee kujipatia taarifa zetu ambazo kila siku mimi nakuwa napita nazo kwa wakati sahihi.